Atendaye jema isipokuwa wewe. Kuanzia leo mrudie Mungu wa mbinguni, mrudie Mungu uwe taa kwenye familia, mrudie. Yohana mlango wa 5, Yohana Mtakatifu mlango wa 5 huko. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo anipenda. Sikilizeni wale ambao labda wana shida, magonjwa, umezunguka, umeenda Kenya, umeenda Dubai, umeenda Afrika Kusini, wapigeni simu ndugu zenu, waambieni kuna jambo la ajabu Yesu anafanya kule Tarime kwenye uwanja huu. Wapigeni simu. Nisomee mchungaji Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nalo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Endelea, endelea, endelea mchungaji.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Asante. Ninaomba unisikilize, usihangaike na jirani yako. Sasa ninaomba baada ya kutusikiliza siku ya leo, masuala ya jirani yangu amemroga mwanangu tuache. Masuala ya mke wangu ameniwekea sumu kwenye chakula tuache. Hayo yapo kidogo kidogo. Masuala ya kule ofisini wamenifanyia ushirikina, uganga, umeweka mairizi, hilo tuache. Ukiona wewe ni kambi ya magonjwa, ukiona wewe mwili wako ni jalala la magonjwa, naomba unisikilize. Ukiona mwili wako, kichwa, moyo, macho, mgongo, figo, ini, tumbo, viungo vyako vya uzazi, haujifungui mtoto, mgongo, macho, masikio, moyo unapepeta, malaria, unasema malaria, kisukari, sijui stroke. Ukiona mwili wako umekuwa ni jalala la maradhi, kwamba wewe ni mtu wa kwenda tu hospitali, ukirudi unarudi tena hospitali, ukidungwa sindano hii mwezi ujao, mwaka ujao unarudi hospitali nyingine, ni kutafuta tu hospitali ziko wapi. Sasa usiseme sana kwamba hapa Tarime ni hame, kwamba hali ya hewa hapa hanifai.
Ukiona sasa na biashara na kazi zako zinaharibika, kila kitu, hakuna neno ambalo litakunusuru eneo lolote la maisha yako endapo ukiona maisha yako yamekuwa kama samaki anayekaangwa katika sufuria na ile sufuria ikaungulia, samaki wale wakaanza kuwa mkaa. Maisha yako yakijaa magonjwa, tumbo, macho, mgongo, mapafu, moyo, kiungo chako chochote, mwili wako umekuwa ni kambi ya magonjwa. Sababu moja ya kwanza, nisikilize. Sababu moja ya kwanza ni hasira ya Mungu juu yako. Weka nukta, maana yake full stop. Hili Tanzania haijui. Mawaziri popote walipo hawajui. Marais wa dunia hawajui hili ninalosema nawe. Mungu hushughulika na mtu mmoja kama mtu mmoja. Mungu hushughulika na mtu mmoja. Baada ya mtu mmoja, Mungu hushughulika na familia. Baada ya familia, Mungu hushughulika na ukoo. Baada ya ukoo, Mungu hushughulika na taifa. Taifa. Taifa linaweza likapata shida mpaka milele bila kujua Mungu yuko kazini. Akaja rais huyu akasema, naenda kushughulikia uchumi. Oh, naenda kushughulikia barabara, kujenga mahospitali. Oh, naenda kufungua shule wanafunzi wasome. Oh, nashughulikia rushwa. Oh, sasa na ninyi polisi wa usalama barabarani, mbona ajali zimekuwa nyingi sana? Angalieni namna gani sasa usalama barabarani. Nyumba yako, familia, baba na mama watafunga harusi, binti na kijana watafunga harusi. Mtoto atazaliwa mzuri, mtoto baada ya mwaka mmoja na nusu anafariki dunia. Mama anakaa, baadaye anachukua ujauzito. Anachukua ujauzito. Mama huyo huyo, harusi ilifungwa mwaka jana mwanzoni. Ujauzito wa pili, ujauzito hajamaliza miezi 9, mtoto anafia tumboni. Mungu hushughulika na familia, hushughulika na taifa. Sikiliza, muda huu tunaongea habari ya Urusi, Ukraini, Kongo ni hapa. Tanzania ni hiyo, utasikia wanaua zeruzeru, ajali. Mtu ameokotwa, mama amekatwa maziwa. Mke wa mtu, mme wa mtu anaamka asubuhi, analala vilabuni, anarudi usiku, baba wa hiyo nyumba. Watoto hawana chakula. Sasa naomba unisikilize nikwambie. Na jioni ya leo, najua jioni hii ya leo mnaenda kuponywa karibu wote. Wenye shida ya ini, wenye shida ya macho hayaoni, vipofu, viziwi kama mpo, vilema kama mpo, leo na kesho na wiki yote hii mpaka tarehe 7 mtaona kila mmoja Tarime hapa akiponywa tu, kila mmoja akipona tu. Sasa kabla hamjaanza kuponywa na Yesu, nikuambie mambo machache. Hata uendapo kuponywa leo na kesho, ujue sasa kwamba tatizo lako halikuwa mme wako, halikuwa jirani, halikuwa kurogwa, ilikuwa ni hili ninalokuambia sasa. Unapenda niseme? Inua mkono wako juu. Shusha mkono wako. Watu hawajui kwamba yuko Mungu aliyeumba vitu vyote. Hata wakiambiwa hawataki kukubali. Baba yako akiambiwa yuko Mungu ambaye ndiye yuko juu ya baba yako, ya mume wako, hataki kukubali, atasema Mungu gani? Mama yako mzazi, babu yako akiambiwa yuko Mungu mbinguni anayeangalia maisha ya kwako, unaenda vizuri, unaenda vibaya, anasema Mungu gani? Mume wako anasema Mungu gani? Mke wako anasema Mungu gani? Mwenyekiti wa kijiji anasema Mungu gani? Afisa tarafa anasema Mungu gani? Balozi wa nyumba kumi kumi, Mungu gani? Mkuu wa ukoo anasema Mungu gani? Na ukija kwa mchungaji wako au mkuu wako wa dini, naye ni hivyo hivyo. Kule badani ni kama anaonyesha kama kule nyumba ya kuabudu ni kama anafahamu Mungu yupo. Akishatoka kwenye nyumba ya kuabudu, Mungu gani? Ni mwizi kama wezi wengine tu, jambazi hivyo hivyo. Naomba unisikilize. Sasa Mungu yupo. Yuko Mungu yupo. Huyo ambaye leo amenyamazisha mvua isinyeshe yupo. Yupo. Hajazaliwa mtu kwenye dunia, Mungu muumba yupo. Sasa nikwambia tabia ya Mungu muumba, tabia yake. Tabia ya Mungu muumba, nikwambia tabia yake. Hakubali, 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 hakubali kitu alichokiumba kimtendee libaya, hakubali. Yaani wewe mama uliolewa unaweza ukamtendea mme wako, ukambembeleza, mme wangu nisamee, akakusamee. Mwezi ujao mme wangu nisamee, ni lingine tena akakusamee. Mwaka ujao baadaye unasikia yule anayefunga ndoa anasema hivi, nyumba bwana, nyumba ni kusameana. Ndoa bwana, ndoa ni kusameana, maana hakuna mtu asiyetenda mabaya. Wewe mke, mume wako akikosea msamehe. Na wewe mume, mke wako akikosea nisamehe. Mnasameana ndio. Na mara nyingine mnasameana makosa ambayo huwezi hata kumsamehe mtu. Unafanya vizuri sana. Sasa nikwambie kitu. Kamwe Mungu wa mbinguni hatendewe hilo. Kamwe hatendewe hilo na dunia yoyote, hatendewe hilo na serikali yoyote, hatendewe hilo na taifa lolote, hatendewe hilo na ukoo wowote, hatendewe hilo na familia yoyote, hatendewe hilo na mwanamke yoyote duniani, hatendewe hilo na mwanamume yoyote, awe ni rais, awe ni waziri, awe ni mkurugenzi, awe ni mume, ni mke, awe ni msomi, sio msomi. Mungu wa mbinguni hakuna kiumbe kinachomuinukia, hakipo. Hakipo. Hakijawahi kuwepo na hakitakuwepo. Ndio maana unasikia Sodoma na Gomora akaimaliza. Sodoma na Gomora. Akasema, nimeangalia kutoka juu mbinguni, nimechungulia Sodoma na Gomora, nimetuma malaika wawili kwenda kuangalia. Nendeni mkaangalie Sodoma na Gomora. Nasikia uovu wake umejikita, umezidi. Ikiwa ni kweli ninavyosikia huko mbinguni, nijulisheni nami nijue la kufanya. Malaika wakaingia kwenye miji miwili inaitwa Sodoma na Gomora. Miji miwili hiyo inaitwa Sodoma na Gomora. Ndipo palikuwa pamekaa bustani ya Eden. Nakwambia hivi, hiyo miji miwili inaitwa Sodoma na Gomora, unasikia nazungumza Sodoma na Gomora, ndio ilikuwa ni ardhi ya bustani ya Eden, kule ambako mtu wa kwanza Adamu na Eva waliwekwaga miaka hiyo, miaka 6,000 iliyopita. Baadaye wakaja, ikawa sio bustani ya Eden tena, ni bustani ya Shetani.
Wanadamu wa Sodoma na Gomora wakaanza kukaa na shetani, wakafanya vile walivyotaka. Mungu akailipua Sodoma na Gomora kwa moto. Kwisha. Hilo ni eneo kama nilivyosema Tanzania au Burundi au Amerika, bila kubakiza mende. Sasa mende nao wamefanya nini? Rudi nyuma, miaka ya nyuma, miaka 2500 kabla Yesu hajazaliwa. Mungu akaangalia dunia yote hii. Yote. Sasa sio Sodoma na Gomora, wala Tanzania, wala Japani, wala Urusi, wala Kongo, wala hapo Israeli. Mungu akaangalia dunia yote. Mungu akaangalia sasa dunia yote kipindi cha Nuhu. Mungu akaona ni Nuhu peke yake na mke wake na watoto wake. Mungu akamwambia Nuhu, Nuhu, naam, tengeneza wewe safina, uingie huko na mke wako na watoto, uingie huko na mke wako na watoto na wake za watoto wako. Maana baada ya siku 40 kuanzia leo, ukishaingia ndani, naenda kumaliza hii dunia yote. Wale ambao mnasomaga Biblia, soma baadaye Mwanzo mlango wa 6. Naenda kumaliza dunia yote. Akatoa sababu. Kwa sababu nimeangalia kila mwanadamu, sio nimeangalia kila mnyama, kila ndege, kila mti. Nimeangalia kila mwanadamu, kila mwanadamu. Wewe unayenisikiliza ni mwanadamu. Wewe unayenisikiliza ni mwanadamu, wewe. Kwa hiyo Mungu kazi yake ni kuangalia moyo wako na moyo wangu. Nimeangalia kila mwanadamu moyo wake. Nimeona ni matendo ya kunidhulumu tu utakatifu wangu. Nimeamua sitabakiza kitu chenye uhai juu ya dunia isipokuwa wewe peke yako, Nuhu na familia yako. Ilikuwa hivyo dunia yote walibakia watu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tu dunia nzima. Dunia nzima. Ningekuwa na muda ningekuelezea zaidi ya habari ya Nuhu. Wewe una habari kwamba hii dunia hii tunaishi sasa hivi ni dunia mpya. Hii tunaishi ni dunia mpya, sio ile ya Adamu na Eva. Ya Adamu na Eva ilishateketezwa kwa maji yote. Yote. Na miti, na udongo, na mimea, kila kitu. Na kwa taarifa yako, miti haikuingizwa kwenye safina la Nuhu. Miti, wala mahindi, wala maharage, hamna, wala cabbage, wala karoti, wala machungwa. Hii miti unayoiona yote iliyoko duniani ni mipya. Vyakula vyote, mboga zote, mchicha, maparachichi yote, ndizi, mikungu, kisukari, ndizi Uganda, vyote ni vipya. Sio vile Mungu alivyoumba siku ile, anaumba kwa siku 6. Akaharibu sio tu wanadamu, akaharibu na dunia yote. Milima unayoona yote ni mipya. Milima Kilimanjaro, mlima ambao tuna historia kwenye Biblia uliobakia ni mlima wa Ararat peke yake. Yote iliisha, yote ikaisha, na ardhi yote ikaisha, vikaja kuchipua upya. Hasira ya Mungu juu ya kumtenda mabaya. Dunia ikimtenda Mungu mabaya, Mungu anaweza akavumilia miaka hata 1000, sio siku 3, 4, 5. Lakini hasira yake itakapofikia ukomo, dunia itaona. Ukimtenda Mungu wewe unayenisikiliza baya, Mungu anaweza akakuvumilia miaka hata 40, hata 70. Kwa Mungu uvumilivu ndio tabia yake moja, kuvumilia. Lakini halitaisha hilo lilomtendea, haliishi na hasahau. Kama jinsi ambavyo ameshasahau bwana, shangazi ameshasahau. Jambo la mwaka juzi hajasahau shangazi yangu. Sahau bwana, mume wangu nakumbuka kitu cha tangu mwaka juzi kweli. Mke wangu nakumbuka kweli kitu ambacho kosa nilikutendea miaka 5 iliyopita, mtoto hajazaliwa.
Leo unakuja kunikumbusha kweli tena kwenye sherehe kweli unaniletea machozi mke wangu, nilishatubu nikakuomba msamaha mke wangu. Haujasahau. Mke wako anaweza akasahau. Mume wako anaweza akasahau. Mjomba wako, waziri anaweza akasahau, rais wako anaweza akasahau. Mungu wa mbinguni milele, milele na milele na milele. Hata ukafa atakuja kukumbuka wakati wewe umeshakufa, atakushughulikia tu. Sasa nisikilize. Je, hatujasoma hapa? Nikurudishe kwenye neno ambalo Makala amelisoma, mchungaji Makala, alafu uone wema wake Yesu. Uone Mungu akikuponya. Huyo huyo ambaye hataki umtende dhuluma. Huyo huyo ndiye ambaye akiamua kukupenda, anakupenda mpaka unakimbia kwa sababu ya kuogopa anavyokupenda. Sasa nikurudishe kwenye neno ambalo mchungaji amelisoma. Sasa amesoma kwamba kulikuwa na mtu mmoja kwenye mji wa Yerusalemu, pembeni mwa mji wa Yerusalemu. Na mimi sikusumbui na mji wa Yerusalemu. Naomba tu nikuzungumzie hilo lililotokea pembeni mwa mji Yerusalemu ni nini? Kulikuwepo na kisima. Kama jinsi ambavyo mji huu wa Tarime pembeni kuna kisima kikubwa kilikuwa kimejaa maji pembeni mwa mji wa Yerusalemu. Sasa nisikilize, maana yake bado dakika chache sana Yesu akuponye ini lako, figo, kensa yako kama unayo kensa, hapo hapo ulipo, hauna haja ya kuja hapa. Atakuponya ukiwa hapo hapo. Leo utaenda nyumbani utakula chakula vizuri. Utasema sijaona maajabu ya namna hii, sijawahi kufahamu kwamba kuna maajabu ya namna hii ya Mungu anipendaye mbinguni. Yes. Ndio maana tumekutoka Arusha tuko hapa tukwambia habari za huyu Mungu wa ajabu, wa ajabu. Mungu wa mbinguni ni wa ajabu, lakini usimletee ukorofi wewe na mimi. Sasa hicho kisima, kazi ya hicho kisima, kuna kipindi ambacho malaika asiyeonekana anakuja jioni au asubuhi au kesho, anatumwa na Mungu toka juu mbinguni, anakuja na anagusa yale maji. Yaani kama wewe unagusa maji kwenye ndoo alafu maji yanatikisika au yanakuwa moto kwa kugusa tu. Sasa kile kisima malaika akija akagusa yale maji yanakuwa na joto. Yale maji yanakuwa na joto. Ukiwahi kuingia kwenye haya maji yakiwa na ujoto wake, kama ulikuwa kiwete unakuwa mzima. Kama ulikuwa kipofu unaona. Kama ulikuwa kiziwi unasikia. Kwa hiyo hilo eneo la hicho kisima pembezoni walikuwa wamejaa mamia na makumi na makumi ya watu vilema, vipofu, walemavu, watu ambao yani crippled, yani watu ambao basi invalid, wanasema invalid, watu ambao wameisha, yani wale ni wale watu ambao ni kukataliwa tu kwenye familia. Jamani, mtu si afe tu akapumzike, anatuletea ghasia, maana kupona haponagi. Kwa hiyo kuna wagonjwa wa aina aina aina. Omba Mungu, mshukuru Mungu kwamba wewe huna ugonjwa wa aina ya aina, unatembea hapa miguu huna, miguu yako imeishia hapa juu ya magoti, alafu macho usione, masikio usikii. Walikuwepo wagonjwa, yani mji wa Yerusalemu, mji wote wa Yerusalemu, wale watu ambao wangetakiwa tu, yani wangeombewa tu wafe, basi walikuwa wanasogezewa huko kwenye hilo eneo, wakae kule wabahatishe kama malaika atakuja kutibua haya maji yakachemka, basi angalau wakae huko huko tu wafie huko. Kwa hiyo walikuwepo watu wengi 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 ambao wamekataliwa na familia zao manyumbani, hawafai. Kuharisha ni hapo hapo, kutapika ni hapo hapo, makamasi ni hapo hapo. Yaani ni watu ambao kufa hawafi, lakini wapo eneo hilo, kufa hawafi, kuishi hawaishi. Basi tufanyeje na hawa? Nadhani wewe hujawahi kumwona mgonjwa wa namna hiyo ambaye unatamani unasema sijui afe tu jamani akapumzike. Walikuwa wamejaa hilo eneo pembeni mwa hicho kisima. Sikiliza, alikuwepo mtu mmoja, inua mkono wako juu, haleluya. Alikuwepo mtu mmoja katika hao wagonjwa. Weka mkono wako hapa kifuani, usiondoe tena hapo, kwa sababu ni saa yako Yesu kukuponya. Maana yake kifuani unasema Yesu, nakuletea moyo wangu, nihurumie na mimi kama ulimhurumia mtu ambaye mhubiri anamzungumza sasa hivi hapa.
Kuna mtu ninayemzungumza sasa hivi alikuwa amekuwa afai, yaani hata kula chakula mbele yake huwezi, utatapika tu. Macho yake, pua, masikio yake, ameoza. Ameoza kabisa, ameoza. Yaani ameoza. Ameoza. Alikuwepo mmoja wao wagonjwa ni aliyekuwa ameoza. Sidhani wewe umeoza kama huyo. Na kama umeoza kama huyo, ndiwe ambaye Mungu wa mbinguni amesema mkutano ufanyike kwa ajili yako. Kwa hiyo leo utaenda nyumbani hujaoza tena, kwa sababu ya pendo lake Yesu ambalo lilimfanya akauawa pale msalabani kwa ajili yako tu na kwa ajili yangu. Licha ya ulivyo mjeuri, licha ya mimi ninayezungumza na wewe nilivyokuwa mjeuri mbele zake Yesu, kabla Yesu hajaniita mwaka wa 80. Na wewe huenda Yesu atakuita leo, utaacha ujeuri kama na mimi ninayezungumza na wewe kwenye hili jukwaa alivyoniita, akanisamea ujeuri wangu bure bure. Unayenitazama nimesimama hapa, nimeshika hii mic, amenisamea ujeuri wangu bure bure kwa kuuawa kwake mpatanishi wangu anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Akabeba mwilini mwake hukumu ya dhambi zangu zote. Yesu alipomaliza kubeba hukumu ya ujeuri na kiburi changu chote, na kwa ajili ya ujeuri na kiburi na dhambi zangu, leo nisingekuwa hapa. Niliwahi kuanguka kule barabara ya kwenda Dar es Salaam na basi. Wale ambao wameshaenda Dar es Salaam, wale ambao wameshaenda Dar es Salaam, Mto Wami. Mto Wami, nimetoka shuleni Dar es Salaam na kuja Arusha. Kijana mdogo, niko chuoni Dar es Salaam na kuja Arusha. Gari ikadondoka huko. Ningefia huko miaka hiyo. Ningefia huko, ni jehanamu tu. Walikufa watu zaidi ya 70 kwenye hilo basi. Ninao wakumbuka kwamba walinusurika ni mimi na wengine wawili, tukawa watatu. Sikumbuka kama kuna wengine walionusurika kwenye hilo basi. Basi linaloitwa Tanganyika Bus, KBS, la wakina Maida huko Arusha. Ningekufa wakati huo ni jehanamu. Leo nisingesimama hapa. Ni Yesu tu ndiye aliyemwambia shetani, ili gari likianguka, hii roho ya huyu John, huyu mtoto huyu usichukue. Yesu angeruhusu roho yangu kwenye hiyo accident, shetani aichukue, kama jinsi ambavyo shetani amechukua roho za watu wengi wako sasa huko jehanamu. Nisingekuwa hapa. Nisingekuwa hapa. Sio tu nisingekuwa hapa, nisingemjua huyu Yesu Kristo ambaye leo hii nimepewa neema ya kwenda kumsema duniani kote, na muda huu niko Tarime. Sikiliza nikwambie, huyo mtu mmoja alikuwa ameoza. Alikuwa yuko pembeni mwa hilo ziwa, hicho kisima nimekuambia, panapokaa watu waliooza ambao yani sasa wakirudi nyumbani, kule nyumbani wanashika pua. Yani kwa kweli kukaa kwenye nyumba moja na huyo mtu huyu, jamani, nafuu afe tu. Pelekeni kule wanakokaa wale watu wanangojea maji yale, kama watapona watapona, basi tuondoke na hii balaa ya hii nyumba. Hata kama ni baba ni mama, nafuu afe tu. Na kuna watu kwenye nyumba yako wanasema nafuu wewe ufe tu. Yamkini sio kwa sababu ya ugonjwa wako, ni tabia yako tu imesumbua watu kwenye familia. Jana hapa nilikuuliza, nakwambia kwenye nyumba yako nani anayetenda jema? Baba yako anatenda jema? Jibu ni hapana. Mwovu, mwovu amepindukia. Mke wake, mama yako, mwovu, mwovu kapindukia. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwovu. Yani familia zinasumbuana tu, sio mtoto wa kwanza, wa pili, kila mmoja ana vionjo na vituko na dhiki zake kwenye familia. Yani wanavumiliana tu familia, mke na mume, mama na mtoto. Hakuna mtu atendaye jema isipokuwa wewe. Kuanzia leo mrudie Mungu wa mbinguni, mrudie Mungu uwe taa kwenye familia, mrudie, mrudie. Ni kiasi cha kupiga about tu, unaenda hivi unaenda hivi.
Unasikia nyuma, geuka, unageuka. Nasema sasa simfuati tena shetani, namfuata Mungu. Unaweza kufanya hivyo leo, ukaishi maisha yatakayofanya familia yako iseme tunakushukuru kwenye nyumba yetu tumempata mmoja ambaye kuna tumaini yamkini atatuongoza tufike mbinguni. Ukitubu dhambi zako leo, wewe tu mmoja, Mungu anaweza akaisamehe familia yako yote. Yamkini wewe ni mtoto tu, lakini kwa sababu wewe umekuwa ni mcha Mungu kwenye ile nyumba ya huyo mama na huyo baba, walevi, wazinzi wote, waabudu sanamu wote, na babu yao ni maabudu sanamu wote, akatokea mtu mmoja tu kwenye familia, ni mke, ni mume, ni mtoto, ni binti, akamcha Mungu wa mbinguni. Na unaweza kufanya hilo leo, kama jinsi ambavyo mimi Mungu alinishika kwenye familia yangu nikawa wa aina yake. Mara ya kwanza walinichukia kweli, lakini miaka ilivyokwenda ikaenda ikaenda, kaka zangu na wazazi wangu wakaanza kusema tumeshajua kwamba mtu kwenye hii familia, mtu ambaye ni mtu ni John tu. Na wewe tubu leo dhambi zako zote, tubu dhambi na kumwambia Mungu, nimekukosea miaka yote. Inawezekana ukitubu dhambi ikawa ni wewe wa kwanza kwenye familia ya kwenu, lakini hawajui unaenda kuwa taa ya kuweka pale sebuleni, alafu sebule yote na nyumba yote inakuwa na mwanga. Mtu mmoja tu akiwa mwanga akawa ni taa ya Mungu kwenye familia, ile nyumba yote inapata msamaha, nyumba yote. Unaweza leo mwanamke wewe ukatubu dhambi leo, au wewe mwanamume ukatubu dhambi zako leo na kumgeukia Yesu, au wewe binti au mvulana ukatubu dhambi zako toka moyoni, ukachoshwa na uzinzi na uasherati na uovu ambao unakula kama mtu anayekula sukari. Maana dhambi ni tamu kama sukari, lakini njoo uangalie matokeo ya dhambi ni mauti. Nisikilize, mpe Yesu leo maisha yako yote yote. Nataka tarime iishie hapa, ifikapo tarehe 7 tarime kama ingekuwa yote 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 iishie juu mbinguni. Nataka uishie juu mbinguni. Kama unakwenda kufa kesho, ile saa unakata roho, unasema namuona Yesu akinilaki mbinguni. Kwa heri dunia, kwa heri, kwa heri. Watoto wako hawalii, mume wako halii. Kama ni mke ndiye ambaye ameondoka na mume wako anajua ulikuwa ni mtakatifu. Na ndicho kitu ambacho Yesu amekuja kufanya. Ninayezungumza na wewe sasa hivi, nimo kwenye mahangaiko ya kila namna. Yesu anikubali kama mtakatifu, maana waishio mbinguni ni watakatifu, sio watu wa dini za Kikristo au sio za Kristo. Waishio juu mbinguni ni watakatifu. Elia alikuwa ni mtakatifu. Jiandae kwenye uwanja huu, wewe ni mmoja wapo unaenda kukusanywa. Mungu ameona hujazaliwa, ameshaipenda roho yako kwamba siku ile ya kumaliza mwendo wa maisha yako uishi na yeye mbinguni. Nimekuja hapa kukutangazia mwito wa mbinguni. Unaitwa, unaitwa kwenu ulikotoka. Saa imewadia, watoto wa juu waende juu, watoto wa chini waende chini kwa baba yao shetani. Unapenda niseme? Kama unapenda niseme, simama juu mara moja. Simama juu kwa furaha, upate furaha ya kuponywa leo. Ponywa roho yako na mwili wako. Yule mtu aliyekuwa ameoza, yule mtu aliyekuwa ameoza, kumbe amekaa pale miaka 37. Miaka 37. Wewe umewahi kumua miaka 37? Kuna mtu ambaye kwenye hicho kisima amekaa miaka 37. Biblia inasema hawezi kutembea, hawezi kuinuka, hawezi kuona miaka 37. Anaumwa kwa miaka 37. Miaka 37 mtu anaumwa ugonjwa huo huo na haumuui.
Akaja Yesu pembeni mwa kile kisima, akaangalia wagonjwa wako pale mamia, akachagua mmoja tu, huyo ambaye amekaa pale miaka 37. Weka mikono yako kifuani, namuomba Yesu akuchague leo, wewe tu uliyeweka mikono yako kifuani, kwamba Yesu, nahitaji rehema. Yesu, nimepotelea mbali na wewe, lakini unihurumie tu Yesu, mimi ni mavumbi. Anza kuwa na moyo wa kujidhili na unyenyekevu. Yesu atakuchagua wewe tu. Kama wengine atawacha leo asiwaponye maradhi yao, wewe asikupite. Huu ni wakati wa Yesu akusamee, roho yako aisafishe, akuponye magonjwa yako. Viziwi wasikie, vipofu leo mpate kuona, viwete leo mtembee, bubu mzungumze, wenye maradhi ya moyo leo yaishi. Ugonjwa wa kisukari mpe Yesu nafasi aondoe. Huna haja ya kuja hapa, wala siendi kuwekea mkono. Mkono wangu ni udongo kama udongo huu ulioko mahali hapa. Kazi yangu ni kuja kusema habari za yeye aliye Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ndiye akuponyaye. Anakutazama hivi nikiongea hapa. Kabla tujaondoka hapa, wengi wenu mponyo, wengi mponyo huko mliko, mponyo tu. Akamwangalia yule ambaye amekaa pale miaka 37. Na mimi namuomba Yesu wa mbinguni nimtumikiaye tangu aliponiita miaka 40 iliyopita, akuhurumie kama alivyonihurumia. Amejaa huruma Yesu. Angalie mazito ya maisha yako, mazito ya magonjwa yako. Umezunguka hospitali, umezunguka kwa wachawi, umezunguka, umeenda, umerudi, haujapata msaada. Akamwangalia mmoja yule aliyezidiwa sana miaka 37, akamwambia, unataka kuwa mzima wewe baba hapo? Yule mgonjwa akamjibu Yesu akamwambia, ndio nataka kuwa mzima, lakini ni kama unavyoniona miguu yangu hapa nilipoketishwa ni hapa hapa, siwezi kunyanyuka, hata kutembea kwa mikono hivi kwa miguu, hata nikijirivingisha ili nitumbukie kwenye kisima siwezi. Na sio tu siwezi, sijimudu mimi mwenyewe, sina hata mtu wa kunipa hiyo huduma ya hata kuniviringisha tu kwa mguu namna hii nitumbukie kwenye haya maji, sina mtu yote. Ndivyo ilivyo dhambi. Ugonjwa wa dhambi huna mtu wa kukusaidia kamwe, hata kama ni rais. Rais ana majeshi yote. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu ambacho rais wa nchi yoyote hana. Rais wa nchi yoyote, sema rais wa Tanzania, sema rais wa Amerika, sema rais wa Ujerumani, sema rais wa Uganda, hamna kitu ambacho mkuu wa nchi anayeitwa rais hana. Pesa yote iko mikononi mwake. Majeshi yote yako mikononi mwake kumlinda. Hospitali zote duniani anaweza kwenda hospitali yoyote yoyote. Anaweza akawasiliana na marais wenzake popote. Anaweza akakopa pesa ya trilioni kwa rais mwenzake popote ili apate msaada wa uzima wake. Lakini kwa kuwa Mungu amesimama pale pale kuhusu dhambi, hakuna cha rais, hakuna cha mtu ambaye anakula jalalani, hakuna cha anayefagia choo kwamba huyu kazi yake ni kufagia choo tu, kwa hiyo yeye akitenda dhambi afe mara moja. Rais akitenda dhambi na Mungu akachoka na kuvumilia dhambi zake, bunduki hazimsaidii, pesa haimsaidii, majeshi aliyo nayo chini yake yote ya kivita hayamsaidii, ndege za kivita hazimsaidii, marais wenzake duniani hawamsaidii. Dawa ya dhambi ni kutubu tu, haina fedha. Dawa ya kushambuliwa na mauti inayotokana na dhambi ni kutubu kwa Mungu tu, iwe ni rais. Kama rais hataki kutubu na magonjwa yanayomwandama ni magonjwa ya dhambi, basi ngoja majeshi yamsaidie, ndege za kivita kwenye nchi yake zimsaidie, bunge limsaidie, baraza la mawaziri wake limsaidie, Katibu wake mkuu amsaidie, akaunti kwenye benki msaidie, huyo rais au mkuu wa mkoa au mwanamume wako au mke wako ama rubani wa ndege au amiri jeshi wa kivita ama luteni kanali ama daktari mwenyewe bingwa wa hospitali bingwa, ana dhambi. Hiyo dhambi itamletea maradhi ya kumuua tu, na dawa zote anazo, akimeza maradhi anazidi kushika kasi, dawa hazitasikia. Maradhi yale yatokanayo na dhambi hayajui dawa, hayajui rais, hayajui nyumba ya ghorofa, hayajui ikulu. Maradhi ya dhambi dawa yake ni kumtubia Yesu tu na kumpigia Yesu magoti, mwambie Yesu, naomba unitibu, naenda kufa. Hauendi kutubu, utakufa tu na urais, na waziri atakufa tu, na mbunge atakufa tu, na mkuu wa kaya atakufa tu, na mme wako mzuri, mme wangu mzuri sana, nafanya biashara ya Dubai, atakufa tu, bakie mjane. Na mme wako na mke wako atakufa tu. Mimi nimeoa kisura, yaani katika Tarime nzima wanawake wote hamshindi mke wangu. Mke wako ana dhambi, subiri, anaenda kukuachia watoto kwa sababu ya dhambi anazozitenda na sembuze zinazozalishiwa na uzuri wake. Maana Mungu kumpa uzuri ndio kabisa amesema sasa aanze kuwa malaya wa sirisiri. Anaondoka hapa anaenda Uchina, na kule Uchina ana makahaba wenzake, anarudi hapa kwa sababu anatamanika sana sura nzuri. Mungu akupe sura nzuri alafu ndio uje umtendee nayo dhambi. Sasa maradhi ya kuua yasiyojua dawa, yasiyojua cheo, yasiyojua madaraka, yasiyojua elimu, yasiyojua huyu ni mtoto wa nani, yeyote. Kama kaka yako amejikita vizuri kwenye dhambi, uzinzi, ukahaba, kuua, ujambazi, kulewa, au ni wewe mwanamume, yaani kazi yako ni kupiga mke wako tu na kumwacha hapo na watoto wasomeshe. Dhambi yoyote, lolote ovu unalomtendea Mungu wa mbinguni, lolote lina siku yake. Iko siku ya 40. Mungu anangojea hiyo siku ya 40 isifike kabla hujatubu dhambi. Ukishatubu dhambi yameisha. Sasa Yesu akamkuta mtu mmoja hapa miaka 37. Yesu akamwambia, wewe miaka 37 unaumwa tu? Ndio. Kwa nini wewe haujajizamisha kwenye maji, kwenye kisima upate kupona kama wenzako wanavyoponya tangu wiki iliyopita? Sina mtu. Mimi kama ninavyoangalia miguu yangu na mikono yangu na macho yangu, hata kujiviringisha hivi tu kama tairi ya gari nitumbukie kule, ni hata kama nikuzama huko siwezi, siwezi. Ndivyo ilivyo. Mke wako kama ni mdhambi, hauendi kumsaidia msaada wowote wakati wa kifo chake cha dhambi kinapokaribia. Kifo cha dhambi, ugonjwa wa dhambi, mme wake hamuokoi, mke wako humuokoi, mwanao atakufa akiwa na miaka 15 humuokoi. Kama kifo chake kimezaliwa na dhambi anayomtendea Mungu, hamna matibabu, hamna, yani hamna mahali pa kubisha hodi. Yesu ndiye akamwambia, jitwike godoro lako uende, usiyekuwa na msaada huwezi kupata msaada wowote popote. Sasa mimi nakuamuru tu, jitwike godoro lako uende. Akashangaa sana, miguu iko sawa na hakuwa na miguu, mikono sawa, macho sawa, masikio sawa. Unaenda kumuona huyo Yesu akikutendea leo sasa hivi hapo. Viungo vyako vinaenda kuwa sawa leo sasa hivi. Ndipo ujue Yesu ni nani. Ni nani? Ni Mwokozi wako. Anakupenda upeo. Amekufia wewe na mimi pale msalabani, ili wewe Mungu akusamehe dhambi zako zote ukikubali. Ukimtambua huyo Yesu, ukamtambua. Usipomtambua ukaondoka ukasema, Yesu gani bana? Hebu niacheni sasa, mimi nimeshasikia Yesu gani. Nataka umtambue Yesu leo, uone maisha yako yakimeremeta, alafu aanze kusema kwa machozi, nilikuwa kifungoni, Yesu akaja kunifungua. Sifa na utukufu, sifa kwake Yesu Bwana. Utaimba wimbo wa kumsifu Yesu milele kwa siku zako zilizobakia. Tarime utakuwa ni mmoja wapo wa watakatifu. Akamwambia, jitwike godoro lako uende.
Yule mtu hana miguu, hana macho, hana viungo hivi, ameoza, kutapika tu damu na makamasi na usaha kila mahali na matobo na tobo na ngozi ya mwili wake imeoza. Pale pale Yesu Kristo alipomwambia jitwike godoro lako uende, ni kwamba alinyanyuka pale kwenye lile godoro lake akalichukua, akaliweka kichwani, akaanza kwenda zake. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato, yaani siku ya Jumamosi kwa wale ambao wanaabudu Sabato. Wale wakuu wa dini wanaosimamia siku ya Sabato wakakutana naye wakamwambia, hujui sio siku ya Sabato haturuhusi kubeba mzigo? Yule mtu akamwambia, huyo aliyeniponya ndiye aliniambia jitwike godoro lako uende. Wakamwambia, ni nani huyo aliyekuponya? Akamwambia jitwike godoro uende. Akawajibu akasema, mimi sijui. Punde kidogo baada ya kusema mimi sijui, alafu akaendelea zake, akakumbana na Yesu hapo pembeni, Yesu Kristo aliyemponya. Yesu akamwambia hivi, tazama umekuwa mzima tena. Kuna hilo neno tena. Ina maana kwamba huyu mtu kabla hajaugua na kuwa mgonjwa miaka 37 alikuwa ni mtu mzima kabisa, viungo vyake, macho, miguu, kila kitu mzuri. Tazama umekuwa mzima tena. Ina maana wewe naye nisikiliza leo hii, siku ile ulipomtenda Mungu dhambi unaijua wewe na inawezekana hauikumbuki, ndio siku huo ugonjwa uliingia kwenye ini lako, ndio siku hiyo ulipata ugonjwa wa kisukari, ndio siku hiyo ulipata ugonjwa wa kensa, ndio siku hiyo ulipata ugonjwa wa shinikizo la damu, blood pressure, ndio siku hiyo tumbo lako la uzazi lilifunga akajaa pepo. Ile siku ama ile wiki ama ule mwezi uliomtenda Mungu wa mbinguni dhambi. Ndio maana unasikia Yesu anamwambia umekuwa mzima tena, usitende tena dhambi, usitende tena, usiendelee kutenda tena dhambi, umekuwa mzima tena. Ina maana huyu mtu alikuwa ni mtu amezaliwa vizuri, hana shida. Usitende tena dhambi, yasije yakakupata yaliyo mabaya zaidi. Goodness me. Ni mtu ambaye amekaa hapo ameoza, kumbe ni dhambi zimemfanya akaoza. Na akiendelea leo hii kutenda dhambi, sio tu kuoza, atapatwa na mabaya kuliko haya alivyooza. Tazama umekuwa mzima tena, usiendelee kutenda Mungu dhambi, yasije yakakupata mabaya zaidi kuliko hivi ambayo umepata mateso ya miaka. Inua mikono yako miwili juu, miwili juu, yote miwili juu. Sasa ni saa yako na Yesu, saa yako na Yesu. Hebu nisikilize. Inua mikono yako miwili juu, alafu nisikilize. Na maneno ambayo ni lazima niyaongee angalau kwa dakika moja, mbili, tatu. Neno la Mungu kwenye Biblia linasema hivi: kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Hebu nikwambie kinachokwenda kukuletea sasa hivi kupona ni mwili wa Yesu ulivyoharibiwa kweli kweli pale msalabani Golgotha. Nilitamani leo nikwambie Yesu alivyoharibiwa. Unajua maana ya kuharibu? Unajua maana ya kuharibu? Unajua maana ya kuharibu? Kuharibu, yani kuharibu redio. Kuharibu redio, ameharibu hii redio. Yani hakuna namna ya kufahamu kipande hiki kiko wapi na kipande hiki kiko wapi. Hata ungepata vipande hivyo huwezi kuviunganisha. Waliuharibu mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu Kristo uliharibiwa tusipoweza kuzungumza. Na nisikiliza nikwambie. Nisikilize kwa makini, ndio maana nimekwambia funga macho. Mwili wa Yesu Kristo uliharibiwa Tusivyoweza kueleza. Sasa sikiliza neno la pili. Waliokusudia mwili wa Yesu, mwili wake kuanzia utosi hadi unyayo, waliokusudia mwili wa Yesu huharibiwe kupitiliza uharibifu, sio wanadamu duniani, sio wao, sio sisi wanadamu tuliopanga. Ni Mungu aliyoko mbinguni ndiye aliyepanga. Wewe na mimi hatujazaliwa. Akapanga, iko siku ninakwenda kumchukua yule ambaye dunia imepata kuumbwa katika yeye. Kabla Yesu hajazaliwa duniani, alikuwa kule mbinguni, anaitwa Neno. Neno. Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, Injili ya Yohana, unasikia hapo mwanzo kulikuwepo Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Kila kitu kilichoumbwa kiliumbwa na yeye, na kwa njia ya yeye Neno. Na pasipo yeye Neno hakuna kilichoumbwa ambacho kimeumbwa. Baadaye Neno akaja duniani akafanyika mwili. Yesu Kristo kabla hajauawa hakuwa na mwili. Alikuwa yuko juu mbinguni, anaitwa Neno. Kwenye Mwanzo mlango wa kwanza unasoma Mungu siku ya kwanza akaumba hivi, siku ya pili akaumba hivi, siku ya tatu, siku ya sita akaumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Sasa vitu vyote vilivyoumbwa unavyovisoma kwenye Mwanzo mlango wa kwanza, yeye Yesu ambao leo hii tunalitumia jina la yeye Yesu, wakati huo haitwi Yesu, anaitwa Neno, ndiye ambaye aliumba vitu vyote. Adamu aliumbwa na yeye Yesu. Mbingu na jua na nyota na mwezi viliumbwa na yeye Yesu. Wakati huo anaitwa Neno. Mito na anga na mbingu na miti na mboga na vyakula na maji na chemchem na mifupa mwilini mwako na mwilini mwangu na nyama na figo yako na ini na macho na damu na nyama yote kwenye mwili wa mwanadamu yote na wanyama wote na ng'ombe na mbuzi na kuku vimeumbwa na Yesu Kristo. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 16. Vitu vyote vikaumbwa na yeye na kwa ajili yake. Akaja Neno akafanyika mwili. Yesu alivalishwa mwili ili auawe. Basi Yesu Kristo alivalishwa mwili kama mtu unayevaa suti. Sasa Yesu alikuwa ni Neno, akavalishwa mwili wa nyama na damu. Huyo mtu anaitwa Neno, akapewa mifupa, akapewa nyama, akapewa na mishipa na kichwa na viungo kama viungo vya mwanadamu yeyote. Kwa hiyo Yesu Kristo mpango wake kuuawa haukupangwa na mwanadamu yeyote duniani. Ulipangwa na Mungu wa mbinguni. Likumbuke neno tulilolisoma jana. Mpango wa Mungu wa kutaka Yesu ampe mwili, akazaliwa na Mariamu mwili kama katoto kachanga, ni ili ifikie siku Yesu alipofikisha miaka kama 33 na nusu, Mungu wa mbinguni akiwa juu mbinguni kimya kimya, pasipokuja duniani na kuonekana, Mungu akiwakabidhi wanadamu Yesu Kristo. Mungu akiwa juu mbinguni akamkabidhi Yesu mikononi mwa wauaji. Mshikeni mwanangu pekee mkamuue pale msalabani Golgotha, nipate kusamehe wale wote wanaokwenda kukubali ni wasamehe dhambi zao wanadamu kupitia yeye huyo ambaye nimeamua auawe kubeba hukumu ya wao wote wanadamu nitakao wasamehe. Lakini kwenye kuuawa kwake pale msalabani nitawasamehe dhambi zao, na sio tu kuwasamehe dhambi zao, wale watakaokubali Niwasamehe dhambi zao kwa kumkubali, kwa kumwamini huyo anayekwenda kuuawa msalabani kwa niaba yao Yesu. Watakaokubali, watakaokubaliana na shauri langu na wazo langu mimi Mungu mbinguni, na kumwamini huyo Yesu na kumkubali awe fidia yao na kumfuata yeye huyo Yesu kule duniani, nitafanya mambo yafuatayo. Ni Mungu juu mbinguni. Nitafanya mambo yafuatayo. Atakuwa mwanangu Yesu pale msalabani amebeba hukumu ya dhambi zao zote, na kwa ajili hiyo sitawahukumu tena dhambi yoyote, kwa sababu huyu mwanangu Yesu anaenda kuuawa, atakuwa ameshabeba hukumu ya dhambi zao. Nitawahesabia haki kama vile hawajawahi kunitenda dhambi tena. Na kwa hiyo la pili, nitawaandaa wote hao waliosamehewa dhambi zao na mwanangu Yesu waje waishi na mimi mbinguni. La tatu, nitawaponya magonjwa yao. Nitawaponya magonjwa yao kwa kupigwa kwa mwanangu Yesu, mapigo yasiyoisha, hata mapigo yamletayo mauti pale msalabani. Nitawaponya anzia utosi hadi nyayo, mapafu, figo, ini, macho, masikio, mgongo, viungo vya uzazi, tumbo, ini, figo, masikio, macho. Nitawaponya na magonjwa yao yote. Hilo ndilo linalokwenda kukuletea sasa hivi wewe kutubu dhambi zako. Tubu dhambi zako upate kusamehewa sasa na milele. Tubu dhambi zako, kwa maana Yesu, ninakiri kuanzia leo, siku ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 3, ninakubaliana na shauri la Baba yetu wa mbinguni la kukuua wewe kwa niaba yangu mimi, nisiuawe tena jehanamu. Kwa hiyo Yesu, nakuitika na kuomba Yesu, niondolee hukumu yangu yote ya dhambi mbele ya Baba, nikupokee leo uwe msamaha wangu na mpatanishi wangu. La pili, Yesu, majeraha ya mwili wako pale msalabani yamalize majeraha kwenye kila kiungo cha mwili wako. Inua mikono yako miwili juu, sema maneno nayokwenda kusema na wewe. Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni, muumba wangu, nimekusikia,
muumba wangu, nimekusikia, umenipa masikio
umenipa masikio kwenye moyo wangu,
kwenye moyo wangu, umenijalia kwa Roho wako Mtakatifu masikio yangu ya moyoni mwangu na ya mwilini mwangu nimekusikia.
umenijalia kwa Roho wako Mtakatifu masikio yangu ya moyoni mwangu na ya mwilini mwangu Nimekusikia.
Ninakuomba bila kusita, ninaondoka bila kwenda kwa miguu, ila ninatembea kwa roho yangu
Ninakuomba bila kusita, ninaondoka bila kwenda kwa miguu, ila natembea kwa roho yangu pale msalabani Golgotha, alikoning'inia
pale msalabani Golgotha, alikoning'inia mwanao Yesu Kristo,
mwanao Yesu Kristo, uliyemtoa ukamkabidhi mikononi mwa wale watu wabaya waliomuua.
uliyemtoa ukamkabidhi mikononi mwa wale watu wabaya waliomuua. Ninakuomba kuuawa kwake Yesu kufidie
Ninakuomba kuuawa kwake Yesu kufidie
hukumu yangu ambayo imesimama mbele yako itokanayo na dhambi zangu zote zote dhambi zangu zote,
hukumu yangu ambayo imesimama mbele yako itokanayo na dhambi zangu zote zote, dhambi zangu zote, wala sio nusu, kwa kukiri, kwa kuamini kwenye moyo wangu, ninaziweka pale miguuni mwa Bwana wangu, Mwokozi wangu, msamaha wangu, Yesu Kristo, Usiondoe.
wala sio nusu, kwa kukiri, kwa kuamini kwenye moyo wangu, ninaziweka pale miguuni mwa Bwana wangu, Mwokozi wangu, msamaha wangu, Yesu Kristo, uziondoe. Ninakubali kwa moyo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa mawazo yangu yote, kwa maisha yangu yote, sasa na milele.
Ninakubali kwa moyo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa mawazo yangu yote, kwa maisha yangu yote, sasa Na milele.
Unisamehe dhambi zangu.
Unisamehe dhambi zangu.
Yesu Kristo, uwe Yesu Mwokozi wangu na Bwana wangu tangu sasa.
Yesu Kristo, uwe Yesu Mwokozi wangu na Bwana wangu Tangu sasa.
Nimejua vema, nimejua vema, e Mungu wa mbinguni, kilichomfanya Yesu Kristo kuuawa pale msalabani ni mimi, ni maovu yangu na hukumu ya maovu yangu.
Nimejua vema, nimejua vema, e Mungu wa mbinguni, kilichomfanya Yesu Kristo kuuawa pale msalabani ni mimi, ni maovu yangu na hukumu ya maovu yangu.
Nisamehe Baba yangu wa mbinguni, makosa yangu yote nimekutenda, iwapo ni uzinzi, ni ulevi, ni ujambazi, ni kuabudu sanamu, ni kuiba, ni kutukana, ni uongo, ni hasira, ni ulevi, ni kiburi, chochote ambacho nimekutenda mabaya na ambacho kimenitia hukumuni, na huenda maradhi ambayo ninayo sasa hivi yanatokana na dhambi zangu, Na si hilo tu, na maradhi mabaya zaidi ya moto wa jehanamu yananisubiri.
Nisamehe Baba yangu wa mbinguni, makosa yangu yote nimekutenda, iwapo ni uzinzi, ni ulevi, ni ujambazi, ni kuabudu sanamu, ni kuiba, ni kutukana, ni uongo, ni hasira, ni ulevi, ni kiburi, chochote ambacho nimekutenda mabaya ambacho kimenitia hukumuni, na huenda maradhi ambayo ninayo sasa hivi yanatokana na dhambi zangu. Na si hilo tu, na maradhi mabaya zaidi ya moto wa jehanamu Yananisubiri.
Ninatubu, ninatubu, ninatubu hakika, nisamehe.
Ninatubu, ninatubu, ninatubu hakika, Nisamehe.
E Mungu wa mbinguni, Mwokozi wangu Yesu Kristo, saa hii nimekuinulia mikono na kukukubali, na kukubali uje ndani mwangu, uniokoe.
E Mungu wa mbinguni, Mwokozi wangu Yesu Kristo, saa hii nimekuinulia mikono na kukubali, na kukubali uje ndani mwangu, Uniokoe.
Nimetubu, nimegeuka, nimeungama tangu sasa na milele, Sitatumikia tena dhambi, uovu, makosa yoyote, Sitatumikishwa milele na shetani kwa njia yoyote, kwa kujua au kutokujua, Nakataa njia yote ya shetani, maisha yote ya uasi na dhambi, tangu sasa, kwa mauti yangu, kwa kuishi nakataa, Sintaishi tena kinyume na wewe Mungu wangu ulioko mbinguni, nisamehe, nihurumie, nikubali, nioshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, nipokee, naja kwako kama nilivyo, Ee Yesu uliyeuawa msalabani Golgota, Ee Yesu Kristo uliyewekwa kwenye kaburi la Yusufu Arimathaya, ukafufuka, Mungu wa mbinguni akakufufua siku ya tatu, ukafufuka, ukapaa juu mbinguni, na muda huu u hai, umeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba.
Nimetubu, nimegeuka, nimeungama tangu sasa na milele. Sitatumikia tena dhambi, uovu, makosa yoyote. Sitatumikishwa milele na shetani kwa njia yoyote, kwa kujua kwa kutokujua. Nakataa njia yote ya shetani, maisha yote ya uasi na dhambi, tangu sasa, kwa mauti yangu, kwa kuishi nakataa. Sitaishi tena kinyume na wewe Mungu wangu wote mbinguni, nisamehe, nihurumie, nikubali, nioshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, nipokee, naja kwako kama nilivyo. Ee Yesu uliyeuawa msalabani Golgota, Ee Yesu Kristo uliyewekwa kwenye kaburi la Yusufu Arimathaya, ukafufuka, Mungu wa mbinguni akakufufua siku ya tatu, ukafufuka, ukapaa juu mbinguni, na muda huu u hai, umeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi Mungu Baba.
Nipokee, nipokee, Ee Yesu Kristo, nipokee kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, nioshe roho yangu, moyo wangu, nia yangu, akili yangu, niponye maradhi ya roho na mwili wangu, anzia utosi hadi unyayo miguuni mwangu, mifupa, nyama, ini langu, mgongo, masikio, figo, kibofu cha mkojo, tumbo langu, utumbo mpana, utumbo mwembamba, tumbo la chakula, tumbo la uzazi, figo zangu, macho yangu, ubongo wangu, mikono yangu, moyo wangu, mapafu yangu, nyayo zangu, vidole vyangu, figo zangu, kifua changu, Naomba Yesu, naomba Yesu, masikio yangu, kichwa changu, ubongo wangu, Mishipa yote ya damu, mishipa yote ya ufahamu, nifufue Yesu, nifufue Yesu, unitangazie, unitangazie kwa rehema zako, kwa huruma zako, kama vile ulivyomtangazia yule mgonjwa, yule mgonjwa aliyekuwa matesoni, ukamwambia jitwike godoro uende zako, akawa mzima pale pale.
Nipokee, nipokee, Ee Yesu Kristo, nipokee kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, nioshe roho yangu, moyo wangu, nia yangu, akili yangu, niponye maradhi ya roho na mwili wangu, anzia utosi hadi unyayo, miguuni mwangu, mifupa, nyama, ini langu, mgongo, masikio, figo, kibofu cha mkojo, tumbo langu, tumbo mpana, tumbo mwembamba, tumbo la chakula, tumbo la uzazi, figo zangu, macho yangu, ubongo wangu, mikono yangu, moyo wangu, mapafu yangu, nyayo zangu, vidole vyangu, figo zangu, kifua changu. Naomba Yesu, naomba Yesu, masikio yangu, kichwa changu, ubongo wangu, Mishipa yote ya damu, mishipa yote ya ufahamu, nifufue Yesu, nifufue Yesu, unitangazie, unitangazie kwa rehema zako, kwa huruma zako, kama vile ulivyomtangazia yule mgonjwa, yule mgonjwa aliyekuwa matesoni, ukamwambia jitwike godoro uende zako, akawa mzima Pale pale.
Ee Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu, nizae, unizae, unizae, unizae.
Ee Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu, nizae, unizae, unizae, unizae.
Weka mikono yako miwili kifuani, unizae, unizae, roho yangu mara ya pili, niwe kiumbe kipya, niwe mtakatifu wako Yesu Kristo, uliyeuawa, ukazikwa, ukafufuka, uko hapa, najua uko hapa, uko hapa, pembeni mwangu, mbele yangu, nishike Yesu, niguse kwa mikono yako.
Unizae, unizae, roho yangu mara ya pili, niwe kiumbe kipya, niwe mtakatifu wako Yesu Kristo, uliyeuawa, ukazikwa, ukafufuka, uko hapa, najua, uko hapa, uko hapa, pembeni mwangu, mbele yangu, nishike Yesu, niguse Kwa mikono yako.
Weka mkono wako mahali penye shida. Sasa hivi umesema nishike, anaenda kukushika. Weka mkono wako mahali penye shida, kama ni mgongo, ni tumbo, ni kifua, ni ziwa, ni kensa, mahali popote. Weka mkono wako mahali penye tatizo, ni tumbo, popote pale, ni mgongo, popote penye ugonjwa, penye tatizo. Ugonjwa wako kama ni macho, ni masikio, weka kidole masikioni. Kwa mkono wako mmoja. Mkono wako mwingine inua juu. Ni mkono mmoja, weka mahali penye tatizo, mwenye ugonjwa, mwenye dhiki, mwenye mateso ya kwako. Gusa hapo kwa mkono mmoja, usiuondoe huo mkono. Na mkono wako wa pili inua juu. Funga macho yako, ndio tunamalizia hii ibada. Utaona kitu ambacho Yesu anaenda kukutendea muda huu. Na hata kama uko nyumbani, barabarani, muda huu, popote ulipo, weka mkono wako popote ulipo. Popote nyumbani, barabarani, kwenye duka lako, weka mkono wako mahali penye ugonjwa wako. Mkono wako wa pili inua juu. Popote ulipo kwenye mji wa Tarime, hata kama hii sauti unasikia ni nje ya mji wa Tarime. Alafu sema maneno ninayokwenda kusema. Ee Yesu Kristo,
Ee Yesu Kristo,
Mwokozi Yesu Kristo,
Mwokozi Yesu Kristo, uliyehukumiwa kwa shauri la Mungu Muumba, pale msalabani Golgotha, kwa ajili ya makosa yangu, na kwa ajili ya hukumu itokanayo na makosa yangu, nashukuru kwa huruma zako juu ya roho yangu, nyamazishe, umnyamazishe na kumtokomeza na kumwondoa na kumwangamiza adui wangu Shetani, umwangushe, muondolee mbali na roho yangu ninayokukabidhi jioni hii, nikiwa nimesimama hapa nilipo, wewe Mungu umtukuze, Mungu wa mbinguni umtukuze mwanao pekee, Mwokozi wangu, anipae ondoleo la dhambi na msamaha wa makosa yangu na msamaha wa hukumu yangu.
uliyehukumiwa kwa shauri la Mungu Muumba, pale msalabani Golgotha, kwa ajili ya makosa yangu, na kwa ajili ya hukumu itokanayo na makosa yangu, nashukuru kwa huruma zako juu ya roho yangu, mnyamazishe, umnyamazishe na kumtokomeza na kumwondoa na kumwangamiza adui wangu Shetani, umwangushe, umwondolee mbali na roho yangu ninayokukabidhi jioni hii, nikiwa nimesimama hapa nilipo, wewe Mungu umtukuze, Mungu wa mbinguni umtukuze mwanao pekee, Mwokozi wangu, anipae ondoleo la dhambi na msamaha wa makosa yangu na msamaha wa hukumu yangu, Niweke huru roho yangu, viungo vya mwili wangu, weka huru mbali, mbali, na mtesi na muuaji na mtesi na muuaji nyoka, ibilisi, shetani.
Niweke huru roho yangu, viungo vya mwili wangu, weka huru mbali, mbali na mtesi na muuaji na mtesi na muuaji, nyoka, ibilisi, Shetani.
E Mungu wangu, namkimbilia mwanao Yesu Kristo kuniondolea moyoni mwangu, rohoni mwangu mauti ya jehanamu.
E Mungu wangu, namkimbilia mwanao Yesu Kristo kuniondolea moyoni mwangu, rohoni mwangu mauti ya jehanamu.
Asante Yesu Kristo, Mwokozi wangu, kuniondolea kwenye kila kiungo cha mwili wangu, maradhi ya shetani yaondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo, Mwokozi wangu, kuniondolea kwenye kila kiungo Cha mwili wangu, maradhi ya shetani yaondoke kwa jina ya Yesu Kristo.
Maradhi yote mwilini mwangu, kwenye kichwa, kwenye moyo, masikioni, kwenye macho, kwenye tumbo, kwenye mapafu, kwenye figo, kwenye figo, kwenye ini, tumbo la uzazi, tumbo la chakula, viungo vyangu vya kujisaidia, miguu yangu na mikono yangu, kifua changu na mgongo wangu, shetani na kazi zako, Mwokozi Yesu, Bwana wangu akuangamiza, Toka kwenye mwili wangu.
Maradhi yote mwilini mwangu, kwenye kichwa, kwenye moyo, masikioni, kwenye macho, kwenye tumbo, kwenye mapafu, kwenye figo, kwenye figo, kwenye ini, tumbo la uzazi, tumbo la chakula, viungo vyangu vya kujisaidia, miguu yangu na mikono yangu, kifua changu na mgongo wangu, shetani na kazi zako, Mwokozi Yesu, Bwana wangu, na kuangamiza. Toka kwenye mwili wangu.
Asante e Yesu, uliyedhihirishwa kwa kusudi hili, ili kuzivunja kazi zote za shetani.
Asante ee Yesu, uliyedhihirishwa kwa kusudi hili, ili kuzivunja kazi zote za shetani.
Zivunje sasa kwenye kila kiungo cha mwili wangu, anzia utosi hadi unyayo.
Zivunje sasa kwenye kila kiungo cha mwili wangu, anzia utosi hadi unyayo.
Nitangazie, nitangazie Mwokozi Yesu neema yako ya bure ipatikanayo kwa njia ya wewe kunifia msalabani.
Tangazie, tangazie Mwokozi Yesu neema yako ya bure ipatikanayo kwa njia ya wewe kunifia msalabani.
Nitangazie huruma na neema ya kuniponya na kuniokoa hata uzima wa milele.
Tangazie huruma na neema ya kuniponya na kuniokoa hata uzima milele.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Tulia katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako. Baba Mungu mwenye haki, jina lako lihimidiwe na kuinulia macho yangu juu, uliye taraja na tumaini letu ambalo halina ukomo. Saa yako imewadia. Yehova, umetutuma kusimama kwenye uwanja wa Tarime. Umetutoa huko ulikotutoa kwenye mkoa wa Arusha. Umetuunganisha na wenzetu watumishi wako huko kwenye mkoa wa Mara. Tumesimama kwenye uwanja wa Tarime. E Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, makutano haya yanakaribia kurejea kwenye nyumbani mwao. E Baba yetu wa mbinguni, tumeanza kusema habari za yeye aliyetukuzwa, mwanao pekee, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tangu jana Roho wako aliyetufikisha toka Arusha akatuleta salama hadi kutuwezesha kusimama kwenye hili jukwaa. Sasa Roho wako amdhihirishe kwa nguvu zako za milele, aliye pekee Mwokozi wa ulimwengu, mwana wa pendo lako. Makutano haya umesema nao, umesema nasi, wamekusikia kwa masikio ya rohoni, masikio ya mwilini. Mungu Baba, Mungu mwenye haki, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wanawake na wanaume hawa hivi punde waendapo kurejea manyumbani mwao, kule manyumbani mwao pakaonekane utukufu wa kwako ulioweka juu ya mwanao Yesu, tulipolitaja masikioni machoni pako jina la mwanao upendezwaye naye, kwamba ni jina la kuokoa, ni jina la kusamehe, na wametubu dhambi zao. Naomba Mungu, wametubu dhambi zao makutano haya, wamekupazia sauti Mungu, nyosha mkono wako kwa jina la mwanao mtumishi wako pekee upendezwaye naye, mwaminifu Yesu, waponya maradhi yote ya kwenye figo, waponye maradhi yote kwenye moyo na mapafu, na macho akapate kuona, vipofu akapate kuona, viziwi akasikia, bubu azungumze, viwete akatembea, na maradhi yote na aina zote za kensa, na maradhi yote kwenye nyama ya miili yao, na viungo vyote vya miili yao, na kwenye mifupa na viungo vyote vya mwili, na kwenye damu. Teketeza kila pando ambalo Mungu kupanda kwa ajili ya jina la mwanao Yesu unayemtukuza Yesu Kristo. Waondoke wakazipeleke manyumbani mwao, katikati ya jamii na majirani, habari hizi njema za yeye aliye mkuu wetu wa uzima, uzima wa milele. Baba, nawatangazia kwa jina lako wewe wazima, kwa jina la mwanao Yesu Kristo wewe wazima. Kazi zote za shetani anzia utosi hadi unyayo ziyeyuke kwa jina la Yesu Kristo, ziondoke Kwa jina la Yesu Kristo, viungo vyao vyote anzia utosi hadi unyayo wakajae uzima kwa jina lake aliye mkuu wa uzima. Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu. Sema ninakushukuru.
Shukuru.
Sina sadaka Yesu ya kukushukuru kwa kunisamehe dhambi zangu, kuniponya magonjwa yangu yote.
Sina sadaka Yesu ya kukushukuru kwa kunisamehe dhambi zangu, kuniponya magonjwa yangu yote.
Asante Yesu Kristo, nitakufuata kuanzia sasa hata milele.
Asante Yesu Kristo, nitakufuata kuanzia sasa hata milele.
Umenitendea mambo ya ajabu, naenda nyumbani kuwatangazia mambo ya ajabu sikuwahi kuyafikiri wala kwamba ningeyaona.
Umenitendea mambo ya ajabu, naenda nyumbani kuwatangazia mambo ya ajabu sikuwahi wala kama ningeyaona.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Shusha mikono yako sasa, utafute ugonjwa wako pale ulipokuwa, hautausikia. Nakupa dakika moja ya kutafuta ugonjwa wako. Utafute ugonjwa wako pale ulipokuwa. Kama ni tumbo, unafahamu jinsi ulivyokuwa unasikia maumivu ya tumbo. Kama ni mgongo, kama ni kuinama, unashindwa kuinama, kama ni miguu, kama ni mikono, kama ni masikio, tafuta ugonjwa wako pale ulipokuwa, utakuta haupo. Unaweza kutembea kama ni miguu kwenye nyonga hivi ilikuwa shida, hata kama umezaliwa nao, hata kama ni ajali, hata kama ni mfupa uliwahi kuvunjika, utakuta ugonjwa haupo. Kama ni ziwa lilikuwa na uvimbe humu ndani, ama ni tumbo la uzazi, kama ni kuhema ulikuwa unashindwa kuhema, tafuta huo ugonjwa. Ni mgongo, ni kifua, ni mapafu, ni moyo, ni macho, ni masikio. Exactly. Fanya utafiti wa haraka. Hili ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana hili ninalokuzungumzia. Usiende nyumbani hili jambo halijamalizika. Hii ndio yenyewe, hii ndio utukufu wa Mungu tunazungumza hapa. Wale wote ambao ugonjwa umehama, inua mkono wako juu. Inua mkono wako. Wale wote ambao ugonjwa umehama, inua mkono wako juu. Alafu na mkono wako ukiwa juu, njoo huku niliko kukimbia sana. Kila ambaye ugonjwa wake umehama, njoo huku niliko ukikimbia sana. Ni umati, ni karibu watu wote wameponywa leo. Hebu huko mliko angalieni watu wote walioponywa leo. Muda hautoshi. Haya, shusheni mikono yenu. Shusha mikono yenu.
Asante. Hebu wakati utulia, tutakwenda kumshukuru Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umekuwa pamoja nasi tangu tumeanza mkutano huu mahali hapa. Leo ni siku ya pili, lakini Bwana tumekuona ukitenda mambo makubwa. Mungu umeonekana ukiokoa, umeonekana ukiponya, umeonekana ukiinua watu wako. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu umetenda mambo makubwa. Na wakati huu tunapofika mwisho wa mkutano huu, lakini Bwana matendo yako makuu yanaendelea kuonekana katikati ya maisha ya watu wako. Tunaporudi nyumbani, tunatembea na uwepo wako, tunatembea na nguvu zako.